Usijilinde na dini yako ukadhani dini ndio kitu kitakachokufanya uwe salama siku zote. Hapana, usalama wako uwe ni kwa sababu wewe umesimama katika njia ya haki, umesimama katika njia ambayo kama Mwenyezi Mungu ameelezea, usiue. Waambie watu usiue, hata kama ni kiongozi usiue. Wewe ni askari umepewa silaha, usiue. Haleluya, watu wa Mungu. Nimetokea kushangazwa sana na kitendo ambacho wakati wengi wetu tukijadili mada ya ndugu zetu waliopoteza uhai wao ama walio ambao uhai wao umekatiliwa, umeondoka kikatili. Wako watu ambao wanajadili mada ya kuondoa uhai wa wengine. Mambo haya yanatengeneza hisia mbalimbali katika jamii, ambazo hisia hizo pia zinaweza kuipelekea jamii ianze kutazama kwamba ni kama kunaweza kuwa kuna jamii ya watu aidha inayofurahishwa ama inayoshangilia ama inayoona mambo haya inayabariki na kadhalika. Lakini kwa nini niko hapa? Niko hapa kuambia Watanzania kwamba tusigawanywe na dini zetu ama vitabu vyetu. Tusigawanywe na Qur'ani ama Biblia. Kilichoandikwa kwenye Qur'an ndicho kilichoandikwa kwenye Biblia. Mengine yote ambayo mtu anaweza kukwambia hamna, unajua Qur'ani kilikwenda kirudi, unajua Biblia kilikwenda kirudi, we jua Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu aliyemuumba mwanadamu alimweka duniani, akamwekea kanuni, akamwekea sheria ili asiweko mwanadamu atakayemuumiza mwenzake. Torati yote na manabii walikuwa nakuja kusema, kwa nini ninyi mnaumiza watu? Kwa nini mnafanya mabaya? Kwa nini mnaonea watu na mkajiona mko na amani? Sasa Qur'ani pia lengo na nia, ndo maana Qur'an na Uislamu kabisa, Uislamu kabisa ni miongoni mwa watu wana ubinadamu sana, wana utu sana, ni watu wema sana, wamejaa wema. Sasa ametokea yule ustazi, tutakatwa vichwa, sijui atakaofanyaje. Sasa tuko sasa hivi tunajadili hoja kwamba ni nani alihusika na mauaji ya ndugu zetu. Tunajadili hoja ni nani aliwatuma hao waliokuwa wanaenda kupiga risasi. Tunajadili hoja kwa nini hawawajibishwi, mamlaka ziko wapi, wanaohusika wako wapi? Je, kweli wale watu kwa mfano unakuta mtu anasema labda waliouawa hawakuwa Tanzania, lakini wako watu wanatoa shuhuda kwamba alikuwa ni mwanangu, alikuwa anasoma. Je, kweli vitu kama hivyo vina mantiki, vina uzito? Mwisho yote tunatengeneza chuki kwenye mioyo ya Watanzania. Sasa ninachoongea hapa ni nini? Asitokee ustazi fulani, asitokee. Mimi nimempenda shehe mmoja ametokea kule Facebook, ameanza kufafanua kwamba yule shehe ambaye amefafanua kusema sijui atakata watu vichwa, hiyo sio sawa na Qur'ani, kwa sababu Mtume anasema kwamba neno utakalolitoa wewe liwe ni sababu ya salama kwa watu. Naongea nini? Naongea kwamba mada za kitaifa hazina udini. Ukimuona Muislamu yeyote anainua kinywa chake kana kwamba yeye anasupport mauaji, anasupport umwagaji damu, mimi ninawezacho kusema ni kwamba kwa vyovyote vile huyo anatumika. Anatumika kwa sababu Biblia sisi wanasoma dini iliyo safi. Dini iliyo safi ni wewe kuwasaidia wahitaji na kuenenda katika dunia pasipo mawaa. Ndio dini iliyo safi. Katika Yakobo 1:27, dini iliyo safi isiyo nataka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao Na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kuua ni mawaa, kuteka watu ni mawaa, kuiba rasilimali ni mawaa. Sasa watu wanauawa. Dini iliyo safi ilitakiwa ikufanye pinga mauaji, kwa sababu mwisho yote, amini au usiamini, uwe chawa kiwango chochote, we jua iko siku yatakutokea tu puani, kwa sababu kama wakina MCPP na yote yanaendelea, hatujui tu nini kimeendelea, lakini we jua iko siku atakutokea puani. Usijilinde na dini yako ukadhani dini ndio kitu kitakachokufanya uwe salama siku zote. Hapana, usalama wako uwe ni kwa sababu wewe umesimama katika njia ya haki, umesimama katika njia ambayo kama Mwenyezi Mungu ameelezea, usiue. Waambie watu usiue, hata kama ni kiongozi usiue. Wewe ni askari umepewa silaha, usiue. Ni kweli askari anaweza kawa ana mamlaka ya kuua, inategemea anayemuua ni nani. Sasa mtu wa Mungu, niseme tu hayo. Amen.